Imekuwa kila kiongozi akija hapa ni shida. Ni shida, lakini ni watu wachache ambao wanaiharibu wilaya ya Uvinza kwa sababu ya tamaa zao ndogo ndogo. Wanakuja wenyewe hapa, yani wanatugeuza kama chapati. Leo wanawaambia hili, leo wanawaambia hili.
Mheshimiwa, ukionekana unafuatilia unatafutwa kama shilingi ya Mwinyi, unakamatwa. Tuna shida, tumevamiwa na eneo la mwekezaji linaanzia relini mpaka wilaya ya Kasulu. Tukashangaa huyu ni mwekezaji au wawekezaji? Lakini kwa tetezi ambazo waga tunazipata, viongozi wamegawana hayo maeneo yetu na wanatuumiza kweli mkuu wetu, na wametunyang'anya wakagawana na wakaanza kukodisha kila mmoja kwa masilahi yake. Sisi wanyonge hatuna mashamba ya kulima.
Sisi tukaona kwamba tuende kwa mkuu wa mkoa, lakini mimi nikasema kwamba mimi siwezi kwenda kwa mkuu wa mkoa kwa sababu shamba langu niliambiwa ameshaliwekeza mkuu wa mkoa. Ina maana nikaokopa. Mimi nilikuwa kule, lakini nikaokopa kuja mheshimiwa. Sasa mimi nikaona kwamba sasa nijipeleke.
Hilo wanalosema la Kamanda Sirro ni waongo, nenda kalichukue, maana sio langu.
Hapa tupeleke kabisa ukashuhudie.
Safu ya wilaya kwa kweli haitutendei haki. Kuna baadhi ya mambo ambayo tunafanyiwa ni ya kinyama. Mimi naweza kusema ni ya kinyama. Unaposikia vurugu zote zinazofanyika hivi ni kumhamisha huyu na kumweka huyu. Unaposikia hayo malanchi yote hayo yaliyoko kwenye maeneo hayo, kazi yao ni hiyo, kumtoa huyu na kumweka huyu. Lakini cha ajabu, haya maeneo wakati tunaishi, baada ya kuwa wanapita, sijui waliingiwa na tamaa au waliingiwa na vitu gani, wanakuta sisi tunafanya shughuli zetu hizi, wanajenga nyumba, wanafanya hivi, wanalima, wanaona mazao, wakaanza kutuingizia hili eneo, mara ni eneo la wazi, ni open area, ni general land, yani vurugu mkuku. Watu tumejiandikisha, unafika kuna kumbana na makesi na nini, tukaletewa malisti, tunawamilikishia maeneo yenu, watu wamefungua makesi lakini haviwezekaniki. Kilichotukuta kuanzia mwaka juzi na mwaka mwezi wa saba mwaka huu ilikuwa ni mwezi wa saba. Baadhi ya mwaka jana kuna baadhi ya watu, kuna haya maeneo kuna pande mbili. Kuna barabara ya upande wa huku ambayo ni upande A, kuna upande B. Hii barabara imekata ambayo inaunganisha na Katoto. Wale watu tulishtukia tumioto, sisi tuko kule tunaona moto unawaka. Kusikia ng'ombe za watu zimekamatwa, zimepelekwa wapi ranchi huko, wameenda kupigwa faini za hatari. Cha ajabu, faini hupewi risiti wala hupewi chochote kile. Unapigwa hela, lala mbele na ng'ombe zako. Watu wamefilisiwa. Mimi nasema ilo wanalizungumza mkuu wa mkoa na shamba, kweli kuna baadhi wanatumia kama ulivyosema kwamba haya maeneo kwa namna ya kutafuta kuya target wanatumia viongozi, amiri mkuu wa jeshi yumo, nani yumo, lakini waliomo tumesha wafahamu ni fulani ni fulani, na wamefanya shughuli zao humo. Mashamba yapo, umeshaona mashamba yapo ambayo tunashinda nao, wanatupimia. Mwekezaji huyu ametugeuza sisi wafanyakazi wake. Mpaka leo ofisi ya huyu mtendaji aseme leo kama ni mkweli wa Mungu, tumemkuta kwake, karatasi tunatoa kwake na lisi tunapewa control number, hatujui ni nani wala nani tunampa hela.
Na miaka 35 nimezaliwa mbugani humo. Kwa tunaishi na baba zetu na bibi zetu mle mbugani. Tukakaa tukakaa 2017 bibi mzaa baba akafariki, tukamzika mle mbugani humo humo. 2020 tukaendelea kukaa, 2021 baba akafariki, tukamzika humo humo. Wakati wa kumzika baba tuliishi 2012, tulifuata taratibu zote za kukaa mle kabla baba yuko hai. Tukafuatilia maeneo, tukamilikisha kutoka wilayani, tukafata wakaja wa wilaya wa bwana ardhi, tukapimiwa maeneo yetu, tukaunda kikundi cha Igembe Sabo, tukapimiwa maeneo yetu, kila mtu akapimiwa maeneo yetu, tukapimiwa na tukatoa. Sisi sio wasomi, tunaambiwa tayari nishakamilisha, sasa hivi nyie ni wakazi wa mkoa wa Kigoma. Tukamaliza, tukapimiwa maeneo yetu, tukaishi. Tumekaa tukaishi tukaishi. 2021 baba akafariki, tukamzika humo.
Tukakaa tukaishi tukaishi tukaishi. 2024 ikatokea mgogoro, tunaambiwa hatuna maeneo tuhame. Tukaanza kupigwa, nyumba zetu zikabomolewa, zile za marehemu baba alitoka amejenga kila kitu amejenga, zikabomolewa, kila kitu zikabomolewa, tukapigwa tukaondolewa maeneo yetu. Leo ni mwaka wa pili hatujawahi kulima, na familia ya baba tulibaki tuko watoto 42 ndani ya familia. Hadi mpaka sasa hivi hatuna maeneo ya kuishi, hatuna maeneo ya kulima. Na leo tunahangaika, tuko tumepanga humu, hatuna mazingira ya kulima. Mpaka sasa hivi hatujui kwamba familia zetu tutapita kivipi. Hatujui mheshimiwa.
Mpaka wa mwekezaji unaufahamu unaanzia wapi unaishia wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi siufahamu kwa sababu kuna zoezi la kutaka kubaini mpaka wa mwekezaji ulipotaka kufanyika, sisi watumishi nikiwemo mimi pia tulizuiliwa na mkurugenzi. Mkurugenzi alisema hawezi mwekezaji peke yake akaongoza watumishi kuwaonyesha mpaka wake unless mkurugenzi na yeye aingize wataalamu wake watakao hakiki, na kwamba zoezi hilo mwekezaji alikuwa analifanya bila kumconsult mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi hakuwa na taarifa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Mpeta, mtendaji wa kata ambao tulikuwa tumealikwa na mwekezaji, tulizuiliwa na mkurugenzi kwa busara hiyo
Asante. Na ni kweli kwamba hilo eneo ambalo linasemekana la mkurugenzi sasa hivi limekuwa nakodisha watu kwa ajili ya kwenda kulima kwenye ile eneo alokodishwa kama mwekezaji.
la mwekezaji. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hilo wala halina ubishi. Kwa kumpendezesha Mungu lazima ni useme ukweli. Mara kadhaa nimekuwa nikifikiwa na wananchi, wengine wana happen kunionyesha akaunti, wengine wana happen kunionyesha malipo walioyafanya. Wanakuwa charged 150,000 kwa heka ya kulima mpunga, lakini 70,000 kwa maeneo yanayolimika mahindi. Mkuu wa mkoa.
Maana yake kama kuna watu ambao wamevamia, yeye anayewapanga ndio anawajibika. Sio kazi yako wewe kusema kuna watu, kwa sababu kama watu wapo na Mheshimiwa Rais alipanga, ina maana Mheshimiwa Rais hakujua kuna watu. Hapo ndio kunaanza mgogoro. Maana yake swala la kwanza ni kwamba tutekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwanza. Lakini la pili, tukiona yale maeneo bado hayatoshi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu, kutumia kupitia waziri wetu wa TAMISEMI au mimi mwenyewe kwenda kumuona Mheshimiwa Rais, watu wangu kule wana sehemu ndogo. Mheshimiwa Rais atoa maelekezo mengine. Maana kwa miaka hiyo ya nyuma lazima idadi ya Watanzania imeongezeka. Sasa hata kama wale ambao wamevamia unawatoa unawapeleka wapi? Maanake ni Watanzania wale. Ni lazima tuone tunafanyaje baada ya hao watu kupangwa sasa, ili hata unapompelekea Mheshimiwa Rais kwamba maelekezo niliyotoa zile hekta 8,500 na kitu wameshapangwa, Mheshimiwa Rais wameshapangwa, lakini eneo halitoshi, kaya zimeongezeka. Tulikuwa tunaomba katika hizi ikiwezekana tupate mara mbili. Sasa Mheshimiwa Rais tutamshauri, hii NALCO inaweza kuwa na maana zaidi kuliko Watanzania. Tutazungumza na Mheshimiwa Rais, lakini sasa fikia matoa maelekezo hekta 8,500 watu wapangwe kule, alafu watu wanakataa. Huyo mkuu wa mkoa atakwenda kuzungumza nini na Mheshimiwa Rais? Kwanza itaonekana kwamba mmekiuka maelekezo yake, lakini la pili kwamba anadharauliwa, lakini la tatu sisi kama mkoa ataonekana tuyatimiza wajibu wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ina maana kitu cha kwanza kuangalia hapo, kama anavyosema kamishna, yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni lazima yatekelezwe. Na kama kuna watu wachache ambao, maanake mambo haya si mlikuwa mnajua ni kwa IGP. Mambo haya kuna watu wengi waelewa wanakuwepo, lakini kuna watu wachache ambao sio waelewa huwa wanakuwepo. Na wale ambao sio waelewa si mnajua tunawashughulikia namna gani, si ndio? Si ndio maana sheria zipo. Kwa sababu katika kundi la watu 100 kwa kawaida unakuta watu 2% ni tatizo. Na ndio maana zimetungwa sheria. Kwa sababu kuna mtu unamuelewesha hataki kuelewa. Unamuelewesha hataki kuelewa, unataka mambo yaende.
Unatumia sheria. Ndio maana tunasema una enforce sheria. Utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi. Kwa hiyo mahala ambapo naona tulikwama, mimi wakati huo sijaja, niko Zimbabwe, nikiwa bado Zimbabwe. Na ndio maana nasema hata hiyo wanayokuambia ni eneo la Mzee Sirro, mgogoro huo umeanza mimi niko Zimbabwe. Kwa hiyo wanaosema eneo la Mzee Sirro, ndio maana nimesema hilo eneo mwende mchukue. Mimi sina eneo hapo. Na siwezi kuja hapa kwetu nikaja hapa badala ya kwenda kulima kwengu Musoma huko, nitakujaje kulima huko? Nyinyi Wasukuma mnakuja kwa sababu mko wengi, sisi tuko wachache, tunatoa mashamba ya kutosha. Hebu tujipige makofi kwenye hiyo. Kwa hiyo maelekezo yangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba, wakati tunaendelea kuzungumza nisiye nikasahau, maelekezo yangu ni kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni lazima yatekelezwe. Hebu tupigiane makofi hapo. Ili wale ambao wanatii sheria bila shuruti, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, waanze kutumia maeneo yao kulima. Na wala msimuogope mtu unasema nikienda kulima mwingine ambaye hataki kwenda atanizuia, ubavu huo hana. Lakini tukishapangwa yale maeneo, tukishaona maeneo ni machache, na mimi nitaleta timu yangu kutoka mkoani na watu nawaamini, wataniletea taarifa kwamba mkuu, tumepanga wale watu lakini eneo halitoshi. Mimi nitakuja kuzungumza na nyinyi sasa, eneo halitoshi, tuende kumwomba Mheshimiwa Rais maeneo kiasi gani? Mimi nitakwenda na timu yangu kwenda kumwona rais, tuone namna gani anaweza kutuongezea. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye hilo ni la msingi. Lakini la pili, mwekezaji anapokuwa amepewa mwekezaji hapa kuna masharti yake. Masharti anapewa. Kwa hiyo kama alikuwa amepewa kazi ya kulima mpunga, nitaangalia hiyo. Na ameanza kufanya hii kazi ya kukodisha Watanzania kwenda kumlimia na wanamlipa fedha. Kuanzia leo asifanye kazi hiyo, aniletee hiyo dokumenti yake niiangalie. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatufanyi kazi ya kumkomoa mtu, tunajua umuhimu wa uwekezaji. Lakini tunataka uwekezaji ambao ni sahihi. Hatutaki uwekezaji ambao ni wasanii. Tunataka mwekezaji akija. Mimi nikiwa Zimbabwe, kazi yetu ya kwanza kama balozi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatafuta wawekezaji. Mwekezaji akija, manake tutalipata kodi, tutapata pesa za kigeni. Tukipata kodi, tutajenga mashule, tutajenga hospitali, tutajenga nini. Kwa hiyo mwekezaji ni mtu muhimu sana. Lakini hatutaki mwekezaji ambaye anakuja kwa kubahatisha, kubabaisha Watanzania. Hatukubali. Ndio maana nimesema sasa, kama mwakilishi wake yupo amesikia. Na mimi nikisema huwa nafuatilia. Wasifanye kazi yoyote, waje na dokumenti zao, tumuulize maswali na nyinyi, kwa sababu nitaunda timu ya uchunguzi. Kama kuna watu wamekwenda kulipa fedha zao kwa huyo mwekezaji, tutamuuliza maswali. Maana ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Maana anajipatia pesa kwa njia ambayo sio sawa sawa. Lakini na huyo Makongo ambaye mnamsema, litachunguzwa. Tutachukua hatua. Mkurugenzi, umenielewa? Hatua ichukuliwe, timu yetu ya uchunguzi ifanyike, na kama kweli amechukua fedha za Watanzania kwa wizi na ni mtumishi wa serikali, apelekwe mahakamani. Apelekwe mahakamani. Lakini kikubwa wanasema lazima tumtendee haki. Hii tumesikia upande wa pili. Yeye naye lazima atahojiwa na timu zetu ambazo tutaunda kuona ukweli wa mnachosema. Maana siku zote kesi ni ushahidi. Nyinyi mmeniambia. Kwa hiyo tafuteni vielelezo vyenu vya kuonyesha yeye badala ya kuandika 580,000 alikuwa anaandika 80,000. Sawa sawa jamani? Mmenielewa vizuri? Hebu makofi hapa kama mmenielewa vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi ni ya kwetu wote. Hii nchi ni ya kwetu wote, na lazima tuheshimu watu. Lazima tuwe wanyenyekevu kwa watu, sisi ambao ni watumishi wa serikali. Serikali yetu inaweza ikaharibika jina, ikaonekana haitimizi wajibu wake. Kama sisi tuliotumwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kama hatutimizi wajibu wetu, kama hatuwajali. Na ndio maana jana mlipokuja ofisini kwangu, mliokuja, nilipowasikia pale pale nikasema hapana, nakuja kwenye eneo la tukio kuja kusikia kuna nini. Manake ukiona unaamini, kuliko haya unaambiwa tu lakini huoni. Kwa hiyo la msingi, kwa majibu hayo nimemaliza hapo, sasa uendelee kueleza. Nafikiri katika hayo niliyoeleza mmenielewa vizuri. Mmenielewa vizuri. Na wale ambao watagomesha hili zoezi la kwenda kupangwa, huyo mimi nitadili naye.
Hamna kitu,
Narudia, wale ambao watawagomesha wale, maana kuna watu wanataka kwenda kulima, hawaendi kulima kwa sababu wanaogopa wenzao.
tunauelewa sana.
Mwenyekiti, umenielewa? Kuna wale wababe wa kijijini, Hivyo jamani, kuna mtu asiyejua Kamanda Sirro kweli? Tuambizane Watanzania wa kweli kwamba kuna mtu atokeza hapa kijijini ni mbabe. Mimi nina ubabe wangu lakini wa kutii sheria. Wewe unafanya ubabe usiotii sheria, utaumia bila sababu. Usiwatishe Watanzania ambao wanakwenda kupangwa maeneo yao. Na tukishapanga wale watu tukaona eneo halitoshi, tutapata eneo lingine tu. Na tukipanga watu vizuri, maana bana inaonekana kuna mtu mwingine anachukua hekta mpaka 40 50 peke yake. Lakini watu wakipangwa kama kila mtu ni hekta 10 10 10, kila mtu akapata hekta yake 10, alafu tukaona mahitajio, jamani tumepangiwa hiki mahitajio, tunahitaji labda hekta sasa 300 400. Serikali ya mkoa ipo, tutajua sasa tunafanyaje. Lakini wanaokataa kupangwa wanakuwa wababe. Wewe unakuwa mbabe kuliko Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yenu. Mmenielewa vizuri? Watanzania wenzangu, mmenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikitoka hapa, maelekezo nitakayotoa, nikikanyaga mguu kwenye serikali yenu, ile gari ni ya kwenu ile. Hiyo natembea nyeusi ni ya kwenu. Mnaweka mafuta, mnaweka nini, ni nyinyi. Wala sitoi hela yangu mfukoni. Nimekuja kwa ajili hili ili nikiondoka hapa niache watu wanaanza kupangwa. Na wale wasiotaka kupangwa tuwajue mapema. Na wale usipoteze muda, usiyetaka kupangwa hapa hapo naambia Kamanda Sirro mimi sitaki kupangwa. Au sio? Wale wasiotaka kupangwa wanaambia hapa Kamanda Sirro mimi sitaki kupangwa. Lakini wale wazalendo wanaoheshimu mamlaka ya Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, tukitoka tu waende wapangwe maeneo yao. Mkurugenzi ujipange vizuri, uje na timu yako kesho. Nataka unipigie kesho, uko hapa kupanga Watanzania kwenye maeneo yao.